Tusimame. Ngai acenjetie kĩrumi gĩgatuĩka kĩrathimo. Mahoya, mahoya, marĩa matũire mahoya ĩro-hitho-inĩ nĩ moimbũku. Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Mahoya, mahoya, marĩa matũire mahoya ĩro-hitho-inĩ nĩ moimbũku. Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Kũrĩa gũtũire ruo, gũtũire kĩeha nĩ witũ. Ngai acenjarie tũmĩte kĩeha gĩthiĩ haraya. Mahoya, matũire mahoya ĩthũku. Ngai nĩari mahoya, mahoya, marĩa matũire mahoya ĩro-hitho-inĩ nĩ maithũku. Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Ngai wa Isiraeli, mũcokia wa mahoya arĩ muoyo. Ngai kĩhoti tũhotanĩire gwĩ thũ citũ. Mahoya, mahoya, marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ maithũku. Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Mahoya, mahoya, marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku. Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Ũhotani mũnene ũtorania nĩ waku Ithe witũ. Ngai atirĩire gĩthithi gĩaku ũgatũhonokia. Mahoya, mahoya, marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku. Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Mahoya, mahoya, marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku. Ngai nĩaririkanĩte andũ ake.
Shangilia Yesu! Makofi, makofi. Hapo tumefika. Okay, praise be to God. Hallelujah. Ni siku njema, imekuwa ya baraka kwa kila mtu aliye mahali hapa siku ya leo. Kwa hivyo tunaishi kumshukuru Bwana na tushindi kumshukuru. Praise be to God. Hallelujah. Kwa hivyo njuu Eric is our new pastor and Harrison. Ningeomba tu tusimame kwa mikono tuweze kushangilia mpaka Eric aweze kufika mahali hapa atusalimie. Okay, shangilia Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na tukae. Ngucokera mkatho kaiteneka nontuba urombite utukinyithia mingari mkono wa Bwana, mkono wa Bwana Umetubeba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu, nashukuru kila mmoja wenu ambaye amefika katika ibada, wageni na wenyeji. Mungu wa amani wabariki na watende mema. Karibuni sana, na tunafurahia kuwa pamoja nanyi katika ibada hii. Bwana asifiwe. Tena nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya rafiki wangu, rafiki wa nyumba hii, mheshimiwa wetu. Tumetoka naye mbali, karibu sana mwenda hali kwa kuwa katika ibada ya siku ya leo. Hatusukui ikiwa kawaida, ni kwa upendo ulio mkubwa, na tunakukaribisha kwa mikono miwili. Bwana asifiwe. Wapi makofi mazuri kwa mheshimiwa wetu? Mungu akubariki na kutende mema kwa kukujalia neema kufika nyumba hii. Bwana asifiwe. Tena nashukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii. Hata nitajiangalia nauliza ni Eric ama ni mtu mwingine. Bwana asifiwe. Maana megharimu mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. Sitaki kuongea mengi maana nikikumbuka na nikiongea naanza kulia mara moja. Sasa wacha nikanyagie kidogo, nitaongea nikiwa nimezoea kuvaa, si ndio? Karagera menya wethi atia? Ndamenya design na mikinyire. Sasa nita raia nginya kinya. Bwana asifiwe. Maana mahali nimefika ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kila jambo mimi sioni ikiwa kawaida, niko na jambo la kumwambia Bwana ni asante, maana niko uwezo wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa nafasi hii nataka kuleta mwenzangu mtumishi wa Mungu Pastor Harrison. Oh. Bwana asifiwe. Unajua hii taratibu sijazoea, lakini mimi ni chap chap kwa kusika maneno. Bwana asifiwe. Kwa hivyo niko na mke wangu sasa, anaitwa mke wa mchungaji. Hata watoto sasa, hata kijana yangu. Hata kijana wangu alipata advantage ya kuwepa tu maneno. Ananiambia wewe ni mchungaji sasa, nikikuitisha hii wewe unanipatia sasa wewe mambo mengi. Bwana asifiwe. Unajua kila njini iko na mambo yake. Kwa hivyo nataka sasa, hebu weka mikono yako pamoja, tulete mke wangu ili atusalimie, alafu nilete mtumishi wa Mungu aweze kuongea. Bwana asifiwe. Kama sitapata nafasi nyingine, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi mlioifanya. Mungu wa amani awabariki, Mungu wa amani awatende mema. Bwana asifiwe. Nilifurahia kujitoa kwenu toka siku ya kwanza hadi siku ya jana. Mungu wa amani awabariki. Bwana asifiwe. Mahali kulipata tu makosa kidogo kidogo tutarekebishia mbele, si ndio? Naye Mungu wa amani atazidi kupokea sifa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo weka mikono ya mke wa mchungaji, mke wa mchungaji. Haya, 1 2 3. Karibu sana. Ni mke ninayempenda. Ntamoyere jirene ndi tetu ntoto kaya ndu ntoto ngenkata.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwanza kabisa hasa nimshukuru Mungu kwa sababu ya kunipa jina mpya. Bwana asifiwe. Sasa naitwa Mrs. Pastor Eric. Bwana asifiwe. Sina mengi, mbarikiwe sana.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutaachia hapo kwa sababu tuko na baba na tunataka anene. Nataka muweze kusimama, tulete mtumishi wa Mungu Pastor Harrison, alafu atatuletea baba, si ndio? Yeye naona anajua kukanyanga hii na vitu, nauliza kwani ulikuwa umevaa mara nyingine? Ama ni jina ilitangulia kwanza? Haya, tusimameni ili tukaweze kumkaribisha. Bwana asifiwe. Mko na furaha kuleta mtumishi wa Mungu akiwa na mavazi rasmi ya kiserikali ya mbingu, ama sio? Ni hivyo? Haya, 1 2 3. Karibu sana.
Hallelujah. Hii wonderful. Bwana Yesu asifiwe. Hakika hata nilikuwa naambia mtumishi hii tutatembea pole pole, maana hii ni design hatujazoea, lakini kwa neema ya Mungu mmefanya hii kitu kuwa colorful vile ilivyo. Hebu piga makofi mazuri kwa Bwana Yesu. I thank God kwa sababu hakika Mungu amewatumia kwa njia iliyo kuu kufanya hii mambo iwe vile ilivyo. Praise God. Kuna wakati tulikuwa na huyo mtumishi barabarani akaniambia hata watu tusalimie pole pole. Hallelujah. Mapadri hawaongeangi sana, hata sauti tutalo kidogo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa neema ya Mungu lazima tutahubiri Injili. Tutafikia watu kule nje, kule Mungu ametuandalia tufike. Hallelujah. Kwa hivyo kwa heshima kubwa mkae tafadhali, sitafadhili muda na njiishi kabisa kunyenyekea na kumtukuza Bwana kwa sababu ya matendo makuu ambaye Mungu ametenda. Kabla tubae hii mabasi, kuna ndoto niliota na nikaambia mtumishi, tulikuwa kwa uwanja mkubwa, nikakuta anaombea mtu. Kitu ilinishangaza kwa ndoto, nikamwambia pia mimi huyu mtu atapona. Nikamsaidia, tukazidi kumwombea. Tulipoombea yule jamaa aliondoka hapo akiwa amepona. Kwa hivyo kuna kazi iliyo mbele tunaenda kufanya ambaye Mungu ametuwekea mbele. And I believe yule Mungu tunayemtumikia mahali hapa, sisi tutaenda mbali, tutahubiria watu wataokoka, na wale wataingia hapa wakiwa na mahitaji watatoka wakiwa na jawabu. Haleluya. Kwa hivyo sitafadhili muda, hebu nimlete mke wa mchungaji, pia amebadiliziwa jina. Nilimwambia sasa hata kule shule pale akiwa atakuwa anaitwa mke wa mchungaji, na wacha tusike mikono kumleta. Ni mrembo, msikie sauti yake sasa. Bado hamjasikia sauti yake.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa asiyenijua, mimi ni Mrs. Mureithi, Pastor Mureithi. Nashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nawashukuru nyote maana mlitushikilia jana kwa maombi na kila chochote tulihitaji kwa ajili ya ile siku. Mungu wa amani awabariki na awazidishie. Bwana Yesu asifiwe. Na pia our mom and dad, tunashukuru Mungu maana mmetunacha mpaka tukafika mahali hapa. Mungu wa amani awazidi kuwainua na kuwabariki zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikushuhudia wakati wa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Jana vile tulienda nyumbani jioni, nilishindwa kumeza mate, kukafura na sikukuwa mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa kuwa na mume ambaye ni mchungaji katika nyumba yangu. Mungu wa amani azidi kumuinua na kumtumia zaidi. Akaniambia wacha aanze anointing na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hata sikumbuki vile nilipona, leo niko salama, nilikuja na niliimba. Nashukuru Mungu. Mbarikiwe sana.
Amen. Hiyo nilifanya exercise. Haleluya. Akaniambia sasa hii nimetoka mkutano, maana tulichoka kutoka asubuhi mpaka jioni. Amechoka, hawezi kuongea. Nikamuuliza, ukumbuki nilipatiwa mafuta nifanye kazi? Na kwanza mtu anaanzia wapi? Nyumbani. Ili huduma ikianzia kwa familia inatoka nje. Nilimgusu tu. Nikamwambia sasa na huyo Mungu afanye kazi sasa, ili tujue ametutuma tukafanye kazi.
I thank God. Hata mimi sikukumbuka, umenikumbusha. Na saa hii alikuja akaimbiza akiwa amepona kabisa. Haleluya! Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Hivyo tunaenda kumleta daktari wetu ambaye ni akibishop wa hii huduma katika nchi yetu ya Kenya, na ile pia tunaenda kuhubiri nchi za nje, maana I believe hii huduma kwa jina la Yesu, kama kuna huduma tutafungua nje. Askofu, usisahau na mimi nataka kuongea na wazungu niwaambie Yesu anawapenda. Haleluya! Kwa hivyo hebu tusimame na miguu yetu tunapoenda kumleta Daktari Bishop Ezekiel Rwito katika hii nyumba ili aweze kuzungumza na sisi. Are you ready? Kwa hivyo tutaweka mikono pamoja, tutashangilia na atapata kuingia mahali hapa. Fanya hivi kidogo, fanya hivi kidogo. Nitasauti haleluya kubwa na ataweza kuja. Haleluya, wapi vigelegele?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hatujazoeana kwa mavazi hii, nimebadilisha mavazi. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu
Nakura mwathani bwega
kwa ajili ya kila mmoja wenu.
nontu bomosi yetu
Shule jana nimekuwa na furaha kubwa
yoro nethiritwe na kuurwo kunene kuona ura kanisa ina antu bombete kwirita
kuona vile mmejitoa. Hata maaskofu tuliokuwa nao hapa karibu 8 na makasisi kadhaa,
na kinya askofu bara bonthe tware abo banana na antu bo bangi bonthe tukiri yabia kuria nara.
tukila chakula pale. Mliniambia kwamba tulikuja kusoma about ordination and how to organize.
Yani amura tukuya kuthoma ukoni ordination ituthiritwe twinacio tukuthoma mantu maingi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pastor Mtete mwenyewe akasema, hii mmejipanga mambo ya kwaya. Nikashukuru Mungu.
Yani pastor uraboria bukiwa ati ibangite bawa kinya tu tukoni ibangite ukoni kwaya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Faith kwaya, Neema kwaya,
Faith kwaya, Neema kwaya.
Youth kwaya sitakomenti mambo yao, mjaribu madoadoa mingi.
You ibo ererie lakini bwetho bunganitie nguo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Oh, you know God is great.
Lakini kiyonde mwathani no mbite kuonekana na no munene.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaweza keti.
No karanthi
Leo sitachukua muda mrefu, najua mmechoka jana. Leo sitachukua muda mrefu.
rwari atete yokia kanya karaya
Hata sadaka tutachukua baadaye.
kinya mantu ye watu weta nyumene.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
But I thank God.
Indi nakura mwathani bwega
Kabla tuendelee, tuna mama yetu.
mbere ya twita na mbere twina our mom na mbere ya tukethia
Na before kwa kutusalimia, nashukuru Bwana kwa sababu ya mheshimiwa wetu,
nakura Murungu iboya no ntuba kwithwa twina mheshimiwa wetu kawaithro etitwe AMC yetu ndene Njia Ward
our MCA, as the Deputy Speaker of Meru County Assembly.
na Murungu amwete neema ringi akethwa en deputy speaker wa Meru Assembly
Alikuwa amesema atakuwa pamoja nasi katika,
ndene sere
lakini akawa na mkutano Nairobi,
lakini ethwe na mucemanio Nairobi ya sereri
kafika too late. Akanipigia asubuhi, akanipigia simu asubuhi, akaniambia leo takuwa ibada pamoja na nyinyi.
amurikira thimu rukiri au akethwa rwari ari ibanda amwe na batwi
Upendo wa ajabu ametuonyesha.
wendo buria tuonetie na no kuonaniria ari umwe tu nyumba hii.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mheshimiwa, simama tu kidogo wave. Simama tu kidogo wave. Mtu wa kamera unamulika wapi?
Kethi mheshimiwa na kethi yeuru tafadhali.
Salimu mheshimiwa. Mheshimiwa, we love you.
Haleluya. Mheshimiwa itukwendete
Kimaliza mahubiri tukupatia nafasi
twakwa kanya after ntumiri.
uongee na watu wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwendali is a humble man
Kintu endete mwendalini mtu very humble
na inchambe tu.
na yani ni mwinisia na insamba. Simpigie makofi mazuri.
Kwa musemo yo soko you are today. Scratch by back assessor back. Kana ndo mongo ni ngodako mongo. Praise God. Bwana asifiwe sana. Oroi na watu no wai. Bwana wakuwa hapo. Shangilia Bwana mheshimiwa, hali tuko na wewe baba kwa baba, hapa kwa hapa. Mheshimiwa hali ametusupport katika vikao vyote. Pia Mheshimiwa Ndani ametuma katika vikao vyote, ametusupport.
Bau batwete support yo kinya kuma ki kamiti cietu cionthe,
Even our women rep,
kinya women rep wetu
Madam Elizabeth Kailemia, mheshimiwa.
kawe Madam Elizabeth Kailemia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ile mambo leo pale polisi yote ameangalia kila kitu mwenyewe.
Yani marema yara yonthe kuona yarari nara no right contributed yothe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tujivunie viongozi wetu.
Twiwirirwe kwithwa twina atongoria betu antu ba.
Na leo tekire okwe na batwe nikyo kia maana kile kake kuraya.
Sure.
Praise God.
Amen.
Kama ingekuwa mbali
Ke kwithwa na kikuraya atikinyire muntu ura kana akionye mbali na atwi.
singempata. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama mheshimiwa Ali angekuwa mtu wa kiburi ama mtu kujiinua angekuwa hapa.
Ikia kwithwa deputy speaker kai muntu ura kuciokeria kana kiburi atikiyantwa.
Ndio speaker ni mtu mkubwa sana.
Deputy speaker nene Meru County te muntu munukai.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mheshimiwa, pray for you.
Mheshimiwa, tunakuombea.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha nimuite mama yenu asalimu.
Ka ete kawe Mrs. Bishop kendomba kuya kutukethia
Dakika moja tu alafu tuendelee na ibada.
na tuendelea.
Na tuko online. Tuko online tafadhali kwa mitandao yote ya kijamii tuko online, Facebook tuko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mambo yote iko sawa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Tusalimiane hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo. Okay, si asubuhi, ni mchana. Mchana wa leo kwa sababu ya wema na fadhili zake. Nafurahia kuwaona vile mlivyo mnang'ara utukufu wa Bwana. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako, you are fearfully and wonderfully made. And God loves you. You will be blessed because you came. You will be blessed because you came. Nawapenda sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kabla sikia katika mahubiri,
Mbere atonya ndene ntumiri
kipenda mniruhusu,
akenda bumwitikirie
kuna kijana wangu nataka kumwachilia
kwina urakwenda kwa nafasi kwi mantu ena yo antu.
kwa shughuli mahali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukiwa tumeongea na yeye, nitamwachilia kwa shughuli mahali.
Na ukaribe kwa no amwira amwitikirie kwi mantu ena yo antu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nitamwomba tu akuje hapa nimuombe aende.
Na kurie ya amurombere mbe wita.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ako wapi?
Kuomba murombera.
Makofi kwake.
Muringarigire mpe.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Si mnamjua? Hapo.
Bwana asifiwe. Praise God. Marĩtwa ni Mishek Muriithi Kakarute. Mbonoki nkwira Murungu ibwega nontu bwa kumpa kiewa kia moyo kwithirwa nkari u nkari kwenda kwa Murungu. Bwana asifiwe. Ndibwendete Murungu ethirwe.
Bwana asifiwe sana. Bwana alimbu wa mtu nawe erwe nane nkora mawari moyo. Si ndio? Anto kwa no re no bui no bura kure tugoremo uri moyo. Bwana asifiwe sana. Iningwa kuwa to kuwa without any doubt kana any proud of anything. Bwana asifiwe sana. Misheki ndiye mtu wa kwanza kuja kwangu kaniambia, "Dadi, hii pesa nunua mavazi mengine." Na vile nimevaa leo ni kwa ajili yake. Hakutaka niseme hivyo, lakini mimi nimwambie akiwa hapa. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akuongezee baraka. Neema iongezeke. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Siendi kumwambia mtu akiwa hai. Nakumbuka ikapeta na leta nani? Yeah? Ni yeye. Kwa hivyo neema iongezeke ya fedha na ya ukirie na kunyangeluki. Bwana asifiwe sana. Acha nikuombe, piga magoti kama utaweza.
Juu mwanaume kupiga magoti si jambo rahisi. Simameni tuombe dakika moja alafu nimwachilie aende. Na maana nakimbia na neema ya Mungu pamoja na yeye. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimetangaza mara mingi leo kutangaza kwamba katika nyumba hii tuko na mataifa ya kimataifa. Hallelujah. Are you together? Na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu mfalme aishiye milele, nasema ni asante kweli Baba, rehema ya mtumishi wako my dear son Misheki Muriithi Karote. Asante Bwana majeshi kwa mzigo mtia ndani yake mfalme wa falme, kuhusu huduma mfalme wa falme. Asante Bwana wa Bwana kwa baraka zako pamoja na yeye. Asante mighty Father kwa yale umetenda katika nyumba mfalme wa falme. Baba, mpatia moyo wa furaha mfalme wa falme, mtumishi Bwana majeshi. Bwana unue mbele zako mfalme wa falme. Baba akapata mle kumuonekana mfalme wa ajabu, maadui zake wote mfalme wa ajabu, Baba rehema, mighty God, wasipate nafasi katika maisha yake, bali Mungu mwema mpiganie, muonekanie Bwana mabwana, tuzana kwa mtoto takatifu. Pia mighty Father, inua jamii yake, inua kazi mikono yake, inua Baba rehema wokovu wake na uzima wake, mighty Father, kuna kwa Bwana majeshi. I decree my mighty Father, neema yako imtoshe, neema yako Baba ikapate kuwa pamoja na mfalme wa ajabu na familia yake Bwana mabwana. Mipango yote ya shetani kinyume na maisha yake tumeharibu, tumeangamiza Yesu mighty name. Baada hapo maana kumwachilia mfalme wa falme, hadi maana na Mungu baraka zote. Naomba Roho wa Bwana atembee pamoja na yeye. Naomba Mungu muonekanie na mighty Father. Tena kwamba Jehova amebarikiwa, tumekuwa pamoja na mbingu. Baba anasema kwa mfalme wa falme, ya kwamba Misheki amebarikiwa na imebarikiwa, na wewe uliyebariki mfalme wa falme hakuna wa kumlaani. Basi sema ni asante. Naomba Roho wa Bwana atembee pamoja na yeye, na damu ya Yesu Kristo, na pia mighty Father, zile kwa Roho Mtakatifu. Mighty God, hii mikono yake Bwana wa Yesu, mighty Father, sema Reba akawahi kosa mfalme wa falme, Father mtoto takatifu. Kila tagusa mfalme wa falme kibarikiwe Bwana majeshi. Mbariki Baba rehema na baraka za Baba. Mbariki Mungu na baraka zote, baraka cha askofu mkuu. Mbariki Baba rehema na baraka Mungu na baraka zote za kiongozi wa serikali. Nyumba yake mfalme wa falme ipate kuwa nyumba ya uchungaji, nyumba ya kiongozi wa serikali. Na mighty Father, oh makantara masika. Baba Roho wa Mungu tawale familia yake kuanzia leo na hata milele. Asante mighty Father, maadui zake wote mfalme wa falme wako chini ya miguu yake. Asante Bwana wa Bwana, mfungulie madirisha ya mbinguni mfalme wa falme, mwagie baraka Baba rehema pakose mahali pa kuweka. Utukuze my Father, upeswe na utukufu, na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba kwa amesema amen. You are blessed. Umebarikiwa. Hallelujah. You are so blessed. Bwana asifiwe sana. Niona mahali anataka kwenda sitamkataza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sasa kuwa muda mrefu. Hallelujah. Yeah.
Thank you.
Nitaomba mchungaji wangu mpya aombe kwa ajili ya neno.
Akauria ndombe nontu baruteto. Na tutulie kidogo ili tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lililo kuu, jina lenye uwezo na mamlaka duniani na hata juu mbinguni. Baba, tunaomba kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetukirimia, Mungu wa utukufu. Tunapoenda kulisikiliza neno lako, tusaidie. Roho wako Mtakatifu apate kuwa mwalimu na msaidizi, maana wewe ndiwe mwalimu wetu na ndiwe msaidizi wetu. Bwana, ukatuzungumzie na tukalizike neno lako likawe la msaada katika maisha yetu. Tunakuheshimu na tunalibariki jina lako, na ni katika jina lililo kuu la Masihi wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Nataka kuongea the importance of dedication.
Akenda kwariria gitumi kana kia gitumi kia kuikia wakfu kana kia kwiturwa mauta.
Umuhimu wa kuweka wakfu. Ambia mwenzako, not guru mauta. Ambia mwenzako importance of dedication.
Mwire gitumi kia wiko wakfu. Kwa Kimeru tunaweza sema ni nini kweli? Ikirwa.
Muhimu wa kunenga mbele ya Mungu.
Ehe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambia mwenzako importance of dedication.
Mwire gitumi aliye na Kisungu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mkalimani anasema ongea Kiingereza, anasema kalimani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise God.
Amen.
Ningependa kwa Wakristo uangalie mambo ya maisha yetu,
Akenda bautu wa Kristo twele tulwelio turo bwetu njasi yetu into bietu na bionthe bila twina bio.
familia zetu, vitu vyetu na kila kitu tulicho nacho. Lazima kwanza utambue ya kwamba it is God who has blessed you to that level.
No mwanko menya ati no Murungu ututharimite kiwango.
Are you together?
Yes.
Ukiwa na afya njema, shukuru Mungu.
Wina afya mbea ira Murungu iboya.
Hello?
Hello.
Are you together?
Yes.
Ukiwa na mtoto, shukuru Mungu.
Wina mwana ira Murungu iboya.
Ukiwa na mali yoyote ile,
Wina into bionthe bila ira Murungu iboya.
shukuru Bwana. Na upatie Mungu kipaumbele
Nonekere Murungu nafasi mbere
katika vitu vyako.
ndene into byaku bionthe.
Are you together?
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Familia nyingi husambaratika,
Mĩciĩ mingĩ yathũkaga,
biashara nyingi hufarakana
ngwĩ nyingĩ ithũkangaga kana ikathira nontu tuciũke
kwa sababu we own them and have never neglected to God.
na tutai nafasi gũcina mbere mwathani.
Mwambie Mungu, whatever I have belongs to you.
We bila nabio nĩ byaku
Baba, niangalilie mambo yangu,
baba ndũrĩ mantu yakwa ũkarie na umbe kwaramia.
ulinde na upate kuipanua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pamoja. Nataka tuingie katika maandiko muda mchache.
Tũrĩ amwe katulwele kimandiko yandiki ki itarika i
Second Chronicles 7, 1 to 5.
Mambo ya Nyakati
Second Chronicles. Second Chronicles chapter 7.
5 mantu ya karaya ya ire
Chapter 7,
mwanja
1 to 5.
imwe mwanka ithano.
Ile amepata kwa simu tusome. Aha, this year. Now when Solomon had made an end of praying, the fire came down from heaven and consumed the burnt offerings and the sacrifices, and the glory of the Lord filled the house. And the priest could not enter into the house of the Lord, because the glory of the Lord had filled God the Lord's house. Number 3. When all the children of Israel saw how the fire came down and the glory of the Lord upon the house, they bowed themselves with their faces to the ground upon pavement, and they worshipped and they praised the Lord, saying, For he is good, for his mercy endureth forever. Then the king and all the people offered sacrifices before the Lord. And the king Solomon offered a sacrifice of 22,000 oxen and 120,000 sheep. So the king and all the people dedicated the house of God. 6. And the priests waited on their offices. Achia tu verse 5 is enough. Achia mpaka 5. Kiswahili.
Basi Sulemani alipokwisha maombi hayo,
Eza pole pole. Verse to verse.
basi Sulemani alipokwisha maombi hayo, moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na dhabihu. Utukufu wa Bwana ukaijaza nyumba.
Si hapa. Praise God. Huu ni wakati ambapo Suleimani alikwisha kujengea Mungu hekalu.
Rene itarira ria Solomoni athirire gukira Murungu kiuru.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alipoijenga ile hekalu, alijua ya kwamba hii hekalu imejengwa na mikono ya wanadamu.
Ewoka kiuru kira amenya ati kiuru kikio kina njara cia antu
Na hii hekalu imeijenga kwa ajili ya Mungu.
na kiuru kitokete nontu bwa Murungu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndiposa akafanya maombi.
Ni bwonto Arabwethia maromba
kupeana hiyo nyumba katika mikono ya Mungu ili Mungu aitawale.
kunenkera na nyumba njarere cia Murungu nikenda Murungu amiatha.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunasema kwamba kwa sababu roho yake na watu wote walikuwa mahali pale, lengo lao ilikuwa ni hii nyumba iliyojengwa kwa jina la Mungu
Maandiko akawa nontu nkoro yawe na antu baria bari antu au lengo yo biari ate nyumba yo kunontu baria Murungu
ipatiwe Mungu aitawale.
inenkero Murungu amiatha.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nasema ya kwamba baada ya maombi, praise God, uwepo wa Mungu kwa njia ya moshi ilijaza hekalu.
Eriwa ati nyume maromba. Amen. Withire ba Murungu njira ya mrioki ndiyo yorere kiorone.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana ya kwamba Mungu amekubali hiyo nyumba iwe nyumba yake.
Gitumi ati Murungu awitikirie nyumba iyi yumba kwa nyumba yawe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Dedication
Yani kunenkanira kintu
lazima kwanza itokane na moyo wako,
no mwanka mbere kumania ndene nkoro
ukitambua ni nani unayempatia kitu,
ukamenya no kunengera kintu
umempatia nafasi gani katika maisha yako.
ni kanya kariko ndene uturo.
Bwana asifiwe sana. Na Suleimani alijua kwamba Mungu hawezi kutoshea kwa nyumba.
Amen. Na Suleiman amenya ati Murungu atianira ndene ya kiuru.
Soma maandiko vizuri mpaka pale mpaka mwisho.
Thoma maandiko boya mstari mbere makamithia akoria Murungu
Anauliza Mungu, mbingu ndio makao yako, dunia ndio naweka miguu yako.
iguru nirio gikaro giaku nthiguru ni arokariritie mauru
Bwana, tujenge nyumba gani utoshe?
nikio nyumba iriku Mwathani tumuukira kenda umba kwanira.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pamoja akaambia Mungu, hii nyumba tumeijenga kwa ajili yako.
Hamwe naye warera Murungu nyumba itokete nontu bwaku ekethwa mtu wonthe akethwa etie
Iwapo mtu yoyote atakuwa amekosa, akuje katika hii nyumba, akuite, msamehe.
eyendere nyumba Ngai akwete murekere akethwa na murimo nontu bameyeyo beya babathikiria ubarekere.
Wakiwa wako na magonjwa juu ya dhambi zao, sikia wasamehe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ukisoma maandiko vizuri, nasema ya kwamba Mungu akaambia Suleimani, macho yangu na masikio yangu yalikuwa katika nyumba hii.
Ukathoma maandiko bwega maandiko akawa Murungu arera Suleimani mathie metho akwa na mato yakwa yakara ndene nyumba iji.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana ya kwamba Mungu alikubali dhabihu ya moyo wa Suleimani kwanza,
Gitumi ati Murungu netekereria kiongwana kia Suleimani mbere
akaachilia neema na uwepo katika maisha ya Suleimani.
ararukiria kiao na wethire bwawe ne ro bwa Solomon.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni muhimu sana kama unaleta mtoto mbele za Bwana,
Amen. Kuno tubage tomi mno ekethwo nuretete mwana mbere Mwathani
mlete kwa moyo wako wote.
munekere murete na njira nkoro eku yothe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise God.
Amen.
Nitaongea mambo about the dedication of a house.
Akariria nayo kunenganira kinya kunendeketi nyumba eku mbere Mwathani.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mama mmoja ambaye wote kwa
Kwena mama mwe si wa mbali ni hapa tu bai.
Praise God.
Amen.
Alikuwa anatembea kwa jirani yake hapo kijijini tu.
Etake montorio wa untorone
Anakuta mawe imemwagwa hapo ya kujenga.
akethia ntorene meya ura muntu aturatu ya
Anakalia ile mawe asubuhi.
mama urakarira maiya yarokire
Aambia mawe utawahi jenga mpaka umee nywele.
ayera maiya iyo akariria butioka mwanka bume njwiri
Mtoto mdogo akasikia.
mwana munene araigua aroria ina
Akaenda akauliza mama, kwani mawe umea nywele?
amoria mami ntoko rwa rimbi biru mwakoro mukuro buru akiariria maiya yauma njwiri kama maiya yauma njwiri amori na uraiberwe
Akamwambia ulisikia wapi? Yule nyanya anakuwa kila wakati kaa pale.
mam amore nyanyore itaro we yara
Aka umayo toka na kwa mwanjorea.
akaria maiya yara maiya babu botoka kama kwa mira njwiri ya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni muhimu sana kudedicate vitu vyako kwa Mungu.
Ni untu bweto mno kweka into byaku wakfu mbere ya Mwathani Murungu
Juu sauti itakayonenwa na mwenye kuweka wakfu
ni bontu kayo kala kakarunuro uketheria mbere Murungu ni kayo ka Murungu ye kethwa ikiathana antu kinya muntu ngoro yake yakwaria kana irethwa sauti yake yakwariria nontu kwene yaretwe kwani irethero irituma.
ni sauti ya Mungu itatawala mahali hapo. Hata shetani anene, mchawi anene, itakuwa ni kelele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usifikirie kwamba
Ukathwania ati
ukiendelea mbele watu furahia.
uroeta mbere igonthe bawira cwa
Unapoendelea mbele kibiashara, kiongozi kama mheshimiwa,
iroeta na mbere kibiashara utongoria Murungu akurecete mheshimiwa kwĩ bakwererwa bakukangi lakini ndene bena kangi.
wengi watakufurahia wakukumbatie, lakini ndani yao anachomeka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana ni muhimu sana
Nibo ntokwana no ntobo tomi sana.
hata viongozi kupewa mbele za Bwana.
Kinya tongoria itarionde wekwa mbere mwathani Murungu.
I remember very well wakati ambao nilipatiwa nafasi ya kuongoza eneo hili kama chief,
Nakurikana wea itare anenkerwe area yetu location yembo tongoria chief.
niliita wachungaji wa dhati
Netre pastors 30 nareta kinya askofu wetu kumana Meru kunywa.
na Askofu Kenywa, wakaja maombi ya dedication.
Bare ya maromba ya dedication yawe.
Tuliona kwamba vita iko mbele yangu.
Nonto wena isie ndeko nekro location ye kwendo mbere kwekwa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Waliokuwa katika sherehe,
Barabara ndele sereoro.
tulisikia ya kwamba katika maandiko, wakati ambapo Daudi alitiwa mafuta,
Ibwati ndele maandiko. Itarera Daudi atorero mauta.
ndio Wafilisti maadui aliinuka.
Nilio Afilisti ando baukirre.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapoendelea mbele, unapoinuliwa, adui lazima ainuke.
Itarera wetara mbere. Leo kuukirwa. Nilio mundo aukira.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bali hata akiinuka, kama wewe umejipeleka kwa Mungu, hatakuweza.
Lakini enda kinyokera. Woinekanete mbere Murungu. Ate kumba rieto la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Endelea.
Wala makuhani hawakuweza kuingia nyumbani mwa Bwana.
Amen. Imagine
Riara
Mungu aliposikia ombi la Suleiman,
Murungu ekwibweromba ya Solomon.
aliachilia upepo mkubwa sana, mpaka ya moshi, kaya kwamba hata kuhani angeweza kuhudumu.
Narokereria wethe bonene. Nyumbero yorarioki. Yawe kutueka ati. Watueka kinya muthenjeri atiomba kundumira antu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ina maana ya kwamba when the temple was dedicated to God,
Ina gitumi ati itarira utukionthonene karere mbere mwathani Murungu.
wakati ambapo hekalu lilipanda mbele za Bwana na Suleimani,
Mbere Murungu.
Mungu alishuka kwa uwepo wake
Murungu na atinokire na wethire bwawe kwambiria kiuru kiu na njira nene na kuromba kintu kionthe kirokanekana mbere Murungu, ethwe mwana, ethwe ngũwe, ethwe kiongozi, ethwe mbi,
kuipokea kwa njia iliyo kuu. Naomba kila kitu ambacho tutarejea mbele za Mungu, iwe ni mtoto, iwe ni biashara, iwe kiongozi, iwe ni nini, Mungu aipokee kwa utukufu wake mwenyewe.
Murungu akiambirie na ukume bwawe wengwa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Endelea.
Kwa kuwa utukufu wa Bwana umeijaza nyumba ya Bwana.
Amen.
Wakatazama wana wa Israeli wote.
Ehe.
Uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Bwana ni mwema kwa nini? Bwana ni mwema kwa kuwa fadhili zake ni za milele, ni za milele.
Fadhili zake.
Hallelujah.
Ate mwathani no mwega no ntotuki bwawe ni bwa Kenya na Kenya.
How many are saying like that?
Ibana bakuwa na ile nyumba hiyo.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unasema ya kwamba
Maandiko yauga
waliokuwa wa mahali pale,
barabare antwara hana ba Israeli
wana wa Israeli walipoona vile Mungu ambaye kwa ajili iliyo kuu,
ekuona wethero ba Murungu rabo yanjira nene
hawakuambiwa ombeni.
batero rombei
Wao wenyewe walianguka kifudifudi,
babongo bena mirembe pio mbere mwathani Murungu baramberia kuthathaia emwira ukume waku na kiao yaku witikikwo bwaku ni bwa Kenya na Kenya
wakaanza kumwabudu Bwana, ukimwambia Mungu, utukufu na neema yako uaminifu wako ni wa milele. Naomba sauti kama itoke katika maisha yako kwa kinywa chako.
na kuromba bobume kanywene gaku ukiwa ati ukume bwa Murungu ni bwa Kenya na Kenya.
Endelea.
Ndipo mfalme na watu wote wakatoa dhabihu mbele za Bwana.
Hebu kidogo. Ndipo rudia tena.
Ndipo mfalme na watu wote wakatoa dhabihu mbele za Bwana.
Rudia hiyo.
Ndipo mfalme
Kwa sauti moja, 1 2 3.
Ndipo mfalme
Akafanya nini?
na watu wote
na watu wote
Na watu wote.
wakatoa dhabihu mbele za Bwana.
wakatoa dhabihu mbele za Bwana.
Praise God.
Amen.
Mfalme mwenyewe na watu wote walipoona vile Mungu.
Unene wewe ngwa na antu bonde Murungu ni bwega.
No dedication without an offering.
Yani gutethwa kwena gwika wakfu kutena sandaka kadhabiu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise God.
Amen.
Ni kwa nini?
Ne kiona nelia
For example, unapoleta mtoto kwa madhabahu dedicated,
ureta mwana eka wakfu madhabahuni
ni kuambia Mungu huyu mtoto ni wako.
wiyakura Murungu mwana onoku
Lakini kupitia hiyo offering yangu
ukilukira sandaka ekwa
niruhusu nikamulea akiwa wako.
mbitikiria nane nkamurera ari wakwa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Niruhusu hii kitu
Mbitikiria kintu ki nontu ngukunekera kilukira thabiu
nimekupatia kupitia dhabihu hii, niruhusu nikatumie kwa niaba yako.
nontu bwaku.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndipo Mfalme Sulemani akatoa sadaka ya ng'ombe 22,000.
Amen. Ngiria
22.
22. Ngwetike mheshimiwa ng'ombe ntuka thenjwa buri kene hantu ba bakati. Si ni kweli? No ngabaki hapa. Praise God.
Amen.
Ng'ombe yana ngiri 20 20. Ana huyo mfalme adhamini Mungu zaidi.
Nontu munene uyu nekirite Murungu pio na naici kurutira
Alijua anamtolea nani? Bwana asifiwe sana. Hakuhesabu hasara.
atatalile asara
Na kondoo na elfu
Ngere ngiri 120 120.
120.
ngiri 120.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ngiri 120 kana ngiri 1.
Na kondoo 120,000. 120. 120.
Ngere ngiri 120. Ingwete ke 120,000. Ingwete kiato ngiri 121. Mbona kiato around 18,000. Wewe toka wangere mwe itedira.
Sure.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hata mpatie kondoo ngapi? Tatu tatu tatu.
Moja.
Huwezi maliza.
Kio kevenja ithatu ithatu mutegethiria.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ngere ngiri 120 120,000.
120,000.
Na ng'ombe ngiri 22. Ithe kitu kwemwe. Bwana asifiwe sana. Murika tu ngiri 18. Kija mwaga aragere nyama chengere mwatediri. Wacha taka 120. Na ng'ombe ziko hapo kadhaa. 22,000. Praise God.
Amen.
Nataka tuangalie moyo wa Daudi, wa Suleimani mwana wa Daudi.
Yani na natolwelia nkoro ndio Solomon.
Alidhamini Mungu sana,
Yani kulingana na yake
hakuhesabu hasara anapotolea Mungu dhabihu.
yani watata la los yakutira Murungu kingwana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Je, Mungu akiangalia moyo wako, umemwekea nafasi kiwango gani?
Ende umunekera nafasi kiwango kianate.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kitu naamini ya kwamba
Kintu awetikia ati
ukiamini kwa mwanzo wako ni maskini ni maskini.
ukiosietikia kimathani yaku urinkia uona.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
But I believe one thing.
Ende na witikio ndumo
In the book of Haggai 2:8.
ndene yagaiye mstari yo inana yo inyanya maandiko
Biblia dhahabu fedha ni mali ya Bwana majeshi.
ithabu na mbeca ni nto byakwa akaua mwathani wa njuri
Kwa hiyo sisi kama wanadamu hatuna kitu.
batu turi antu tutena kintu
Kile tuko nacho ni mali ya Mungu.
biria bionthe twinavyo ni bia Mungu ria tumurutira
Tunapomtolea, tumtolee kwa moyo mkunjufu.
na nkoro iria ithetherukite.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la kutoa ina amen, lakini ukweli ndio huo.
Yani nkume ya kurita itiona imeni nyingi lakini umaibo
Bwana asifiwe sana.
Ndivyo mfalme na watu wote walivyoifanya wakfu nyumba ya Mungu.
Nebo na njira ya kuta biongo na vyu. Nebo munene Sulaiman Solomon nanto kere murungu. Mi
no
kijo idatu what?
ati ukia kutena kira kurita utewe kira wa
We Deuteronomy Genesis
Mwanzo
28 to 19.
28.
Genesis 28, 16 to 19.
Mwanzo 28 mstari wa 16 inasema, Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa pana tisha kama nini? Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitoa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu.
Rudie tena.
Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema,
Bwana asifiwe sana. Jacob ara amami arabi kirotone awate.
Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua.
Kuna na kiroto kerotere au kire kweli Mungu ya ndoriko. Akati kumenya. Praise God. Wewe ndio Mungu e maisha yako. Praise God. Mungu mwana nyumba ya yeku. Praise God.
Amen.
Hata waseme nini, God is with you. With your family.
Kinyaba wa
Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini? Bila shaka napo ndipo lango la mbinguni.
Pata ufunuo.
nonere kuguũrĩrwa
Ndio alilala mahali pale Betheli.
tonariere arabetheli
Kuitwa Lusu.
akweta kolusu.
Lusi. Praise God.
Amen.
Akiwa pale
Arama tuko
akaona malaika wanapanda na shuka kwa ngazi.
araka na bakenama ina.
Na ngazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alipoamka akasema kweli hapa mahali kawaida.
Arona antu ati anko
Hapa ni mahali
kani tuko Murungu
akainua akatoa mafuta.
arta mauta arakutheria arauga ni antu kwa Murungu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akaita Betheli.
Na araeta rietwa Betheli.
Who can tell me the meaning of that Bethel?
Nũrũkũmba mwĩra meaning ĩrietwa rĩu Betheli
Yes? Yes? God is here. Hallelujah.
nĩ kuonanĩria
Ambia mwenzako Bethel, Bethel means God is here.
Bethel means God is here.
Bwana asifiwe sana. And is here with us because of Bethel. Hallelujah.
Amen.
Shangilia Bwana.
Akithiragia
Luka
ndene ya Luka,
chapter 2
Luka 2 chapter 2,
verse 22 to 46.
Luka chapter 2 verse 20.
Enda pole pole tu.
Tuthome pole pole.
Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo Torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliye kifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Wakatoa na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili au makinda ya njiwa wawili.
Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu.
Uanze tena pole pole. Anzia tena.
Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao,
Hapo inaongea kuhusu nani? Yesu Kristo. Kuzaliwa ndio ya mambo yake ile yaliyoendelea.
kama Torati ya Musa walikwenda naye hata Yerusalemu Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Musa, kila mtoto mwanaume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu Bwana. Wakatoe na sadaka iliyonenwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili au makinda wawili. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Simeon alikuwa mzee sana
Simeon nari umukuru muno na mtu mutumikiri Murungu,
na mcha Mungu, huduma katika hekalu siku zote.
akarandene kiuru
Akaambiwa na Roho wa Bwana, hautakufa
arero kiuru ndo Murungu. Solomoni otekwa.
Simeon, hautakufa kabla ya kuona wokovu wa Israeli.
Simeon otekwa Mbere wona wonokio bwa Israeli.
Maana yake hautakufa kabla Mwokozi umuone.
Nkionaniria ati otekwa mwanka wone Jesu Kristo.
Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani,
Biblia inasema kwamba Simeoni akaa kanisani akiongozwa na Roho wa Mungu,
Maandiko erua Simeon area kiorone atongoretio kirundu mwathani
na aciari ba Yesu na baba ya Noe irenge,
ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria.
Ili wamfanyie kudedicate yeye mbele za Mungu kama ilivyo desturi ya sheria ya Musa.
Yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake.
Alipokea huyu mtoto ambaye ni Yesu kutoka mikono ya wazazi wake, akamshukuru Bwana, akaongea mambo ya ajabu na tarashia kuhusu Yesu. Yesu ameanza kuwa
Sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema.
Amwira mwathani etere ndombeku ete athere na ndono wete nteku atonambi oriko Israeli na romba ende ka romba okua akori sana maka wene kuona unakuba Israeli bambe pe mpete. Praise God. Weria mwaka uwe morongupera pane kubota mno. Hallelujah.
Amen.
You shall live full life.
Watu bende kalabare yogatoro toro boganurie tona la Yesu.
Wapende wasipende.
Kwa kuwa macho yangu yameuona ulioweka tayari machoni pa watu wote.
Bwana asifiwe sana. Imani ya kwa matamshi ya ile kazi watakayoifanya katika ulimwengu huu. Praise God.
Amen.
Wazazi waelewe nini inaendelea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wazazi waelewe nini inaendelea. Mzee anaongea nini?
Asiari batena ufahamu imbia kwaria.
Yusufu na Maria.
Nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa.
Anasema huyu mtoto ndiye nuru wa mwangaza wa mataifa.
Baruate mwana huyo no wero bwande goro miongo.
Achieni bori na tamu kwa kwangu wewe.
Wakasanga mzee anasema nini?
Mwana toka ile wewe kwa dunia.
Na kuwa utukufu wa watu wako Israeli.
Amen. Na kutukufu watu wa Israeli. Manake yeye ndiye alikuwa utukufu wa Israeli alipozaliwa.
Yani kuona ni no kumyo reaction.
Hiyo matamshi Simeoni anaongea, he is dedicating the child before the Lord.
Ni kuona ni muthenjeri okara kiorone rorania rwa kwaria ni wika mwana uyu wakfu mbere mwathani Murungu.
Kama vile Roho wa Mungu alivyomuongoza.
Otore kirundo mwathani amutongoria.
Hata mnendaji mchungaji yote ule,
Kinyamure askofu kana mchungaji
mtoto mbele za Bwana.
Rĩrĩa kũnenkanĩra mwana mbere mwathani.
Yeye anaongea juu ya maisha ya mtoto kutoka kwa Mungu.
Yani yararagia yorora mwana yethera yumanĩtie na mwathani Mũrungu
Na atadumu katika anga yake milele.
na yakara ndene yange mwana ũra Kenya na Kenya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata mandu ange kunywa tafaulu.
Kinya ndo baokera utati bana.
Na babaye na mamaye wakistaajabia hayo
Yusufu na Maria wanastaajabu bali ya rehema twale yako arua.
Ya.
yaliyonenwa juu yake.
Yako arua mwana wae. Wo.
Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenewa.
Amen. Kasema Yesu itakuwa ishara ambayo itanenwa na watu wote. Na leo dunia mzima inakuhusu nani? Yesu, kama ile iliyotabiriwa na Simeon.
Nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako,
Na mwira mwakoro rushiro kwa mtankoro yaku.
ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi.
Kende mantankoro ingia hata yeko wazi. Na hata leo nataka kuelewa. Ndio tukwa Yesu ambero ineno mwana mtu. Hakuelewa nini inaongewa. Lakini baadaye ilikuwa kuelewa nini ilikuwa inaongewa mtoto kwa mdogo.
Nawe mwenyewe upanga utaingia. No, nimesoma. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana, binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi.
Another person.
Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake.
Amen. Zote Anna.
Ana.
Biblia ilikuwa na nyumba ya Mungu hekalu kulikuwa na mama mjane aliyekuwa anaitwa Anna ambaye aliolewa wakaishi na mume wake only for 7 years. Akafika 84 years. Alikuwa peke yake na kutembea katika boma za watu, kuiba waume za watu. Yeye alikuwa mcha Mungu. Haleluya.
Naye ni mjane wa miaka 84.
Alikuwa miaka 84, widow.
Haondoki katika hekalu ila kuabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba.
Amen. Aliomba usiku na mchana akifunga na kuabudu.
Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake.
Bwana asifiwe sana. Simeona kwa ajili ya muona ora. Ana know the prophetess alikuwa hapo katika hekalu. Na akachukua mtoto hata kuona mambo ya mtoto na maisha yake bila itavyokuwa.
Basi walipokwisha kuyatimiza yote, kama yalivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti.
After dedication, they went to come back to their place of residence. Praise God.
Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
Hekima, neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Because of what? Dedication.
Nontu bawekwa wakfu mbere mwathani Murungu.
Akakuwa kuwa mwenye hekima
Arakerethwa ina umenyo
na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
na wega kĩo kĩa mwathani kĩkingi kĩrethwa
Na afya.
na akĩmbea pio.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuachie hapo juu ya muda, sitaki mchoke sana.
Tutire ita.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu fikiria about dedication.
Ita uthwaniri ukoni dedication.
Dedicate your family. Dedicate your children.
Nekanera ana baku mbere mwathani nekane into biaku mbere mwathani Murungu
Dedicate your property to God. And you never regret.
no tekoro cokero ndo kana uriara uwe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watoto tulidedicate mahali hapa, watoto walete na leo mwingine.
Kwina baranenkanire ekirwa
They should collect their dedication certificate kwa ofisi.
bwiyire certificate no ofisine cia dedication.
Na ukumbuke tarehe aliwekwa wakfu
Kendo rikana ntukwire kwira ndombe kunenkane mwana uyu mbere mwathani Murungu
juu ni historia yake.
nontu ni sehemu imwe party ya history ya mwana
Akikuwa najua kwamba baba na mama walipeleka kwa kanisa siku fulani, mwezi fulani, nikalete kwa Mungu.
akarikana ntukona aciari bakwa ibambikirie muthenjeri ntuku ii Amen.
Bwana asifiwe sana. Are you together?
Yes.
Kuna mtoto yote kudedicate leo?
Kwina mwana wonthe rware ukwenda dedication.
Si lazima.
Ti lazima akakuria
Ukielewa, kama umeelewa,
kitheo kuwata
najua kuna wengine wako manyumbani bado matatizo livu yaisha.
na wimenya kubo be micie withire bura bakumenyera mwana bwa bokuthari no butathira.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ikishatimia tutawadedicate mbele za Mungu,
Yani bwathiria baka iko wakfu mbere mwathani Murungu
na Mungu ni mwaminifu.
na mwathani no mwega.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Simameni
Turungame nandi
na utoe sadaka yako
kenda tumba kurita sandaka sietu na tumba kuromba
tupate kuomba. Tupatie mheshimiwa nafasi atusalimie,
ni kenda tukethwa ni mutongoria wetu
na Mungu ni mwema kwa yote.
na mwathani no mwega kiyonthe.
Basi fungu la 10 piano haraka haraka. Anataka bahasha. Sasa wako wapi? Najua na wasiona nini, wengine wako leo wamekula njana mpaka mtu amesahau kanisa.
As
Yule anataka bahasha anaweza pewa. Sisema utoke nje tafadhali. Usitoke nje na usiondoke.
ukaumara kwani wa weta mtu weta tafadhali.
Naomba pia hata watoto waingie ndani wapokee salamu za mheshimiwa wao. Waambie waingie wote ndani, hata watoto waingie ndani.
Mwalimu ana na kurwa na arabere na batonye bonde bonka uri ome bombe kukuma
Kila mtu aingie ndani. Unajua watoto hawawezi kusahau, hawa ndio wasahau haraka.
na tunaisibo batiulawa.
Acha niite mchungaji ili kiombee sadaka.
Pastor Eric, karibu tuombe sadaka.
Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Tunasema ni asante kwa ajili ya uwezo wako na kwa ajili ya vile ulivyo mwaminifu. Jina lako lihimidiwe na lipewe sifa. Asante kwa neno lako Bwana, kwa kunena nasi kupitia mtumishi wako. Tuko na jambo la kushukuru na kusema ni asante. Tumefika wakati mwingine Bwana, tunaenda kukutolea sadaka na fungu letu. Jehova Mungu wa amani, ukafuatilie neno lako ukalitimishe. Maana Bwana umetuambia tukujaribu tuone kana kwamba utatumwagia baraka hata tushindwe mahali pa kuweka. Na tena Baba umetuambia tusiingie mbele zako mikono mitupu. Ndiposa Baba tumekuja na sadaka zetu ili kukushukuru na kusema ni asante kwa yale yote umetutendea wiki mzima. Uinuliwe Baba yetu, barikiwe, pewe sifa na utukufu, na ni kupitia jina la mwana wako Yesu Kristo tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen.
Kwa hivyo weka sadaka zetu pali hapo. Weka sadaka yako hapo. Tafadhali usitoke nje, usitoke nje. Leo tukai sana. Hiyo nawekanga mpaka saa 9 leo tutakaa. Wakati.